Ni aje jeshi yangu, ni aje jeshi yangu, hope you guys are okay. I hope mnafanya poa, mko fiti kabisa, Mungu ameendelea kuwa bless. Hiyo ndio nataka tu kusikia tu, mnapata ma blessing na ma blessing juu ya ma blessing ama aje? Manze. So tunaanza na hii Land Rover Defender KDW. Hii ni gari ya 2008, 2500cc diesel manual four wheel drive. Kumbuka hii Defender huko mambo mbaya. Hii ni ile sasa kama wewe ni off-roader, hii ndio the real vehicle for that. Mileage yake ni 113,000 kilometers na hii gari unauziwa 2.52 million peke yake. Tukienda hapa mbele kuna Land Cruiser Prado, gari ya 2011, 4000cc petrol, very clean automatic transmission. Hii gari unaipata na 3.55 million. Kumbuka mimi kwa fan wa Prado mbaya. Pesa ikaingia kwa mfuko vizuri. Ai, lazima nishike kiprado kimoja wasee. So hii umesikia ni 3.55 M, 3.55 million unapata hiyo Prado. Hapa kuna Subaru Legacy, gari ya 2011, 2500cc petrol all wheel drive na mileage yake ni 179,000 kilometers na price yake ni 855,000 peke yake. 855 unapata hiyo gari. Hii gari ilikuwa nimekuonyesha ama sio hii? No, I don't think. Hii ni Toyota Alphard na iko na mataa kwa boot. Wakenya wanapendanga gari za mataa kwa boot, boot lights. So hii ni gari ya 2007, 2400cc two wheel drive, original paint. Hii gari ni 9 seater. 9 seater bana. Na unaipata na 930K. Hapa kuna Toyota Probox, gari ya 2018, two wheel drive, 1500cc, unaipata na mileage yake ni 91,000 kilometers na unaipata na 1.14 million. Kumbuka hii ni gari ya biashara. Hapa hivi kuna yenye sasa inabishana na Probox. Hii kumbuka, unajua watu wengi nilirealize hawajajua. Hii Nissan Advan ndio inakuanga ya kubishana, hii ndio Nissan ilitengeneza ibishane na Probox. Although Probox is a better vehicle than this one, to be honest. Although this one sasa at least hii hautasimamishwa na polisi kila mahali kama Probox. Unajua shida ya Probox, every police stop lazima usimamishwe, wajue unaenda wapi. Juu anajua Probox ni gari ya biashara. So hii ni Nissan Advan, gari ya 2011, automatic petrol engine, 1500cc two wheel drive, original paint, unaipata na 499,000. Yaani ukipeana 500K, nusu milioni, unarudishiwa dongapi? Bob? Ama thao. Alright. Hapa kuna Mazda Carol. Mazda Carol, kumbuka nilikuambia hii ndio Suzuki Alto bado. Imerebadgiwa to Mazda Carol, but ni Suzuki Alto, ni same same vehicle. So hii ni gari ya 2019, 650cc kama kawa, kakunywi mafuta, two wheel drive, original paint. Hii gari unauziwa na 680. Hii gari nishakwambia hii ni KDT na hii ni gari ya 2019. So this one unanunua hii gari at 680, unaweka pale kwa Uber, unaweka dere. Dere wanakuanga wengi wenye wanataka hizi kazi bana. Alafu dere atakuwa anakupea every day 1500. Kila siku 1500 unapata. Ama 9000 every week kama mta agree na yeye akuwa anakupea on weekly basis. So hivyo ndio kunaendanga, hizi Uber zinakuanga hivyo. So nunua hiyo gari uweke pale. Kuna jamani nilikwambia kwa pale TikTok anajiita Kijana ya Alto. Ingia pale TikTok tafuta Kijana ya Alto uone. Kuna msee amenunua hii gari akuko Trans Nzoia, ka kijana tu. Manze kanakuwa kametesa nayo. Kameiwekea wekea mziki hapo ndani, screen, kanaipenda mbaya. Hii gari unajua haikunywi mafuta. So ikiwa your personal car, yeye amekanunua kama personal car, sio Uber. Na nishaambia pia mnaweza nunua as a personal car. Hii haka ukinunua mtu wangu, hapa unaweka mafuta ya so mbili, unaenda nayo job na unarudi. Na unaenda pia super. Kana kupeleka places with only 200 bob. Full tank inakuanga kitu 4500 hapo to 5000. Na hiyo full tank itakaa hata karibu 3 weeks. Akakunywi mafuta hata kidogo cause ni 650cc, engine ni kidogo. So changamka mnunue hiyo gari pia. Kaa we ni hustler, nunua hiyo gari. Hapa kuna Mazda CX-8. Hii ni mambo bad.
Gari ya 2019 automatic 2500 cc 4 wheel drive. Hii gari unaipata na 3.45 million. Hii sasa ndio inabishananga na Harrier ama. And then hapa kuna Honda CR-V, gari ya 2009 automatic, 2400 cc 4 wheel drive, original paint, new tires, cool music, low mileage, unaipata na 1.24 million. Hapa kuna Land Cruiser Prado J150, gari ya 2014, 3000 cc 1KD diesel engine, turbocharged, 7 seater, optional 4 wheel drive, reverse camera na cruise control. Iko hadi na dual zone climate control. Hii gari unaipata na 4.95 million. 4.95 million. Hiyo inamaanisha milioni 4 laki 9 na elfu 50. 4,000 4.95 million. Then hapa kuna Mazda Bongo. Hapa kuna Mazda Bongo, nilikuambia hii Mazda Bongo ndio bado inakuanga Nissan Vanette, eh? Zinakuanga rebadged tu. So ni gari ya 2010 manual, 1800 cc. Hii gari unaipata na iko na mileage mingi ya 283,000, but unajua mileage mingi inamaanisha ni tried and tested, eh? Engine imefanya kazi, inajulikana. So price yake ni 425,600 bob. Hey, hii 600 imewekwa ya nini? Jamaa anakuwekea hadi so sita, sijaiona hiyo before. Okay, so 425,600 shillings unapata hiyo gari. Hii gari inakuanga poa for deliveries. Tuseme uko pale unaletanga mayai Nairobi kutoka ushago, ndio hiyo gari. Unaletanga cabbages, ndio hiyo gari. Tuseme uko pale na ma electronics, uko na biashara ya ma electronics, unauzanga ma electric kettle, ma air fryer, ma pressure cooker, ma fan, ma TV, ma woofer, ma home theater, na unataka deliveries zikuwe zinafanywa a bit professional, unaweza nunua hii gari kufanyia deliveries. Badala ya mtu kuitisha TV, mtu ameitisha TV manze 65 inch unamletea na nduthi, haikai professional. So you can always buy this for such works. Haya, tukitoka hapo tunakuja kwa hii 2020 Toyota Harrier. Hii ni 2000 cc petrol, ni black, iko na mileage ya 91,000 kilometers, ni 5 seater configuration, iko fully loaded na unaipata na 3.6 million. Hapa kuna hii Toyota Harrier ingine ya 2017 four wheel drive unaipata na 2.7 million. Hey, this one looks nice. Inakaa nice. Hapa eBay yake iko wapi hii gari? Yeah, hii gari iko wapi? Iko wapi? Hapa kuna Toyota 110. Hapa kuna Toyota 110. Hii ni gari nishakwambia inakuanga perfect for your first car. Hii gari inakuanga perfect for your first car. Nishakwambia mara mingi. Hata watu wakikujanga pale inbox wananiuliza, "Nelly, naweza nunua gari gani? First car yenye nitaenda nayo ushago, gari yenye naweza taka niki kuirepair ikiwa na issue haraka haraka, gari haitanipea stress mingi." Mi humwambia tafuta ka Toyota 110, katakuwa cheap na itakuwa gari mzuri. Na the reason mi kuambia ununue, no, mi kuambia unaweza nunua 110, Toyota 110 ama hata Toyota 100 pia, ama Toyota Carib ama hata Nissan B15. Wacha venye wasee hukuwa na issue na Nissan. Nissan B15 ndio inabishananga na hii Toyota 110. Na hizo gari zinakuanga cheap. Cheap to buy and cheap to maintain. What do I mean? I mean that hii gari unakutanga hata side mirror ni like, is it 2K? Hii light unaona hapa mbele, hii headlight ikiharibika it's like how much? Is it like 1500? They are cheap to maintain, that's what I mean. So hata ukiwa hustler, chances are utaweza kumaintain hii gari. So hizi zinakuanga gari poa for a first car. Alafu hainanga story mingi at the end of the day. So Toyota 110, huyu jamaa anakuuzia na dongapi hiyo gari? Sijakwambia hata bei. Hii gari KAY ni automatic, very clean, accident free, na anasema ni 1500 cc na anasema anaiuza at only 330K. So si unaona hiyo ni deal mzuri. Ndio nakwambia hapo unaweza bargain, unaweza mwambia, "Hey, buda, manze mimi sina hiyo 330, niko na 250." Alafu mbargain bargain, maybe hata ununue na 280 ama 300K. Na utakuwa uko na gari, umeshinda mtu hana gari.
Najua hii Nairobi ukiwa na gari ndio utajua utamu wa kuishi Nairobi. Let me tell you guys. Ukiwa na gari yenye haikupei stress, gari yenye haikusumbui, usinunue zile gari zenye zinakusumbua. Nunua gari haikusumbui. Kama kaka Toyota 110 ukikanunua na uweke tu spares tuzuri, hakuna time itakusumbua. Buda utarealize bana, kukuwa na gari hapa Nairobi ni kitu smart sana. Let me tell you. Kukuwa na gari hapa Nairobi ni kitu moja smart sana. Sikia venye nasema hapa Nairobi na mi bado niko Uganda. Guys, you know I'm still in Uganda, eh? But I'll be coming back either tomorrow or the day after tomorrow. In case you don't know, I'm Kenyan. Nisiseme niko Uganda ufikiria I'm not a Kenyan. Watu wamefollow hii nini kuanzia kitambo, they know. Mi ni Mkenya bana, ni venye nilikuwa nimekuja Uganda shughuli shughuli kutafuta 1 2. Unajua mi ni mtu wa familia kama nyinyi tu. So lazima mwanaume kujituma, lazima utafute familia itakula nini? Mtoto atatoa wapi Pampers? Mtoto lazima apate Pampers yake, lazima akunywe maziwa yake. Yeye hataki kujua, juu ndio ulimleta hii dunia, hukumleta huku ateseke. So lazima ujitume kama mwanaume. So nimekuja kwa hustle kidogo, but I'll be back tomorrow or the day after tomorrow. So hiyo ni Toyota 110. Hiyo haina story mingi. Hapa next kuna Volvo. Hii ni 2019 Volvo XC60 T5R design. So one thing nakwambianga na Volvo ni Volvo zinakuanga one brand yenye inaekanga safety mbele ya kila kitu. Volvo huwa inaeka safety before anything else. Kama kuna gari zenye unaweza endesha hii dunia ziko safe ni Volvo vehicles. Hizi ni gari hata ukianguka ukiwa nayo by accident, chances are utasurvive. Zinakuanga safety, wameweka safety as first priority. Right? Venye unaona magari kama Bugatti, Lamborghini, Subaru concentrate na speed, vitu kaa hizo, right? Unakutanga Volvo generally as a brand inaekanga safety as their first priority. So hata mi nikazeeka tu vizuri, naona nikanunua kivolvo kimoja kenye nitakuwa naendanga nakyo long distance, because hizo gari zinakuanga tried and tested. Kuna hadi time mpaka watu walikuwa na make joke wanasema ati kuna Volvo fulani sijui inaitwanga aje, ati tangu itengenezwe accident zote ishaipata haijaiua mtu. Hebu imagine gari inajulikana for safety hadi watu wana make jokes ati haijaiua mtu. Ikipata accident mtu dereva ana survive, watu wako ndani wana survive. So Volvo inakuanga fiti sana. Hii kampuni ndio hata ili, I think hii ndio ili invent safety belts if I'm not wrong. Hebu mniambie hapo comment section. Si Volvo ndio ili inventing safety belts ama si Volvo? Haya, airbags pia ni Volvo, right? I think ili invent one of those things or both. Na ikaamua hata haitaweka patent ati ikuwe copyright z, imeamua kila magari zitumie for safety. So hii inakuanga safety. Ai, ye, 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 ye. Hii gari inakuanga, hii kampuni inakuanga juu. So kuna hii 2019 Volvo XC60 iko na sunroof, 2.0 liter petrol transmission, 8 speed automatic, iko na drive train all wheel drive AWD, iko na LED lights, iko na leather upholstery, iko na leather steering wheel, power tailgate, iko na keyless entry, iko na dual zone climate control, iko na touch screen with navigation screen, iko na Bluetooth, iko na premium audio, iko na smart device integration, yani Apple CarPlay na Android Auto, iko na city safety auto brake, iko na lane keeping aid, iko na blind spot monitor, iko na rear view camera, iko na parking sensors, iko na collision warning, iko na ABS, iko na stability control, iko na 5 door SUV and 5 seats. Yani hii gari iko na ni fully fully loaded. Mimi nimekuambia Volvo nayo in terms of safety. Weka unajua unatakanga ununue gari na safety is your number one priority. Go and look for a Volvo vehicle. Hiyo ni gari moja hata ukagongana na Prado we utapona. Watu wa Prado ndio watajipata kwa shida. So gari moja safe sana. So hii ni 4.8 million. Hii gari ni 4.8 million. Mi nikiwa mzee nitakuja nunua Volvo. God leta pesa, God leta do. Nikiwa mzee guys, unajua wazee ndio saa zingine wana chew blackout akiwa anaendesha gari.
Ameenda ameanguka kwa msitu huko nini something. So Volvo jo, Volvo zinakuanga gari tried and tested. So ndio hii bado hiyo Toyota 110 yenye nimetoka kuonyesha. Haya, tukitoka hapo tunaingia kwa hii Mazda CX-8. Kumbuka hii CX-8 inakuanga a little bit bigger than CX-5. Unajua inafaa ujuange hivyo eh. Mazda CX-3 ni ndogo, alafu kuna kubwa yake Mazda CX-5, alafu sasa kuna hii Mazda CX-8. Eh? This one is a little bit bigger. It's a little bit bigger than the Mazda CX what? CX-5. So hii unaipata na, oh, wa nilikuwa nimeshangaa ati 65 million. Hii unaipata na 3.65 million. Huyu alikuwa ameandika inakaa 65 million, nashindwa kwani hii ni gari gani 65 million. So hii ni 3.65 million. Yaani 3,650,000. Alright. Alright. So hiyo ni CX. Iko fully fully loaded. Hakuna haja nikusomea hizo vitu zote. Wewe jua iko fully fully loaded. Ndio hii Volvo ingine ya 2018 CX-60 bado. Hii ni 2000 cc, 127,000 kilometers, ni unregistered, so inamaanisha wewe ndio utaweka number plate hapo NTSA. Na the good thing with hizi gari Volvo hazija hit Kenya, so hizi ni gari zenye ukiwa nazo una stand out, unajua. Not to forget wezi hauta experience. Unajua nilikwambia ukinunua gari kama Toyota Fielder ama ununue gari mpya Toyota Axio, kila time ukiweka hiyo gari kwa parking roho inagonganga tu. Ukisikia kitu nje ushatoka mbio. Kama umeiweka alamu, ukisikia ka alamu umetoka nje mbio na rungu ama panga ama gun, because hizo gari ni hot cake, kila mwizi anataka kuziiba. Lakini unajua gari kama hii, my friend, hii ni gari hakuna mwizi anatafuta Volvo kuiba hapa Kenya. I can assure you that. Hizi ni zile gari hata unaweza angukia unaiacha hujafunga na hakuna mtu anashughulika. Maybe mtu afungue akitaka tu kuiba kitu yenye iko ndani, lakini gari yenyewe hana haja nayo. Because hata mwizi akiiba hii gari anapeleka wapi? Volvo si hot cake Kenya, utauza wapi? So that's the beauty of gari kama hizi, zina stand out, unajua. Na nishakwambia hii ni gari iko na safety. Volvo hakuna gari yao yenye haina safety. Safety inakuanga the number one priority. Some of the best vehicles in terms of safety features ni Volvo. Unaweza angalia pale YouTube magari zenye in terms of safety, utakuta Volvo ndio zina range ama ni kurate the best huko juu juu. So hii gari unaipata na 4.5 million. And then hapa just a minute guys. Hii hapa kuna Nissan Sahara. So hii ni pickup zile old school eh. So hii unaweza inunua hii kwanza ni ya ushago ushago buda cheki hii Man, hii inabebanga nini man? Unaona hiyo red soil, hiyo ndo ubaya ushago gari wewe wewe wewe. Pia huku Uganda kuna red soil mbaya guys. Barabara ziko tu hivi. Barabara karibu zote zinakaa hivi. Hakuna lami inakaa lami. So hii red soil inakuanga tricky. Hey, hii ni red soil bana, hii iko ushago somewhere. So unaona mang'ombe hapo zimefugwa. So hii iko poa tu uko ushago kubeba vitu zako from one place to another. At the end of the day it's a pickup. Unajua pickup inakuokolea vitu mingi sana. Pickup inakuanga mkokoteni imeomoka. So itakubebea kila kitu. So hii ni Nissan Sahara pickup TD27 engine. The gear is perfect. It needs windscreen only. Anasema inahitaji windscreen. Kwani what's up with the windscreen? Windscreen. Oh, imeshata kidogo. Mnaona? Si unaona hiyo windscreen hapo aligonga kitu. Yeah. So anasema oh, ndio hiyo hata. Unaona windscreen tu ndio utachange. Hivyo ndio anasema mwenye anauza. So buy and work. Gari iko sawa.
Hii gari iko Makutano ya Mwea. Sasa huko ni wapi? Ndio mliona nilinunua kamera nitembee hizi maeria pia mimi nijue. Na nishaanza kutembea na wapostia hapa mavideo, I hope mnaona. Last nimewapostia ya Mau Summit, nimewapostia Nakuru Town, nimewapostia Kisumu Town, nimewapostia Busia, nimewapostia hadi places zinaitwa Kipkelion. We. So pia mimi natembea, nitaenda huku pia Makutano ya Mwea, sijui iko wapi. So anasema hii gari iko Makutano ya Mwea, unaweza mcall huyu jamaa kama uko interested nayo. So hii gari inatoka 290K peke yake, anaiuza 290 peke yake. I've always told you you can always bargain. You can always bargain. Hapo unamwambia bana jo, mtu wangu jo, niko na 250 na unakuwa uko na pickup. Hii gari ukiwa nayo pale ushagosi utabeba nayo vitu hata kupeleka sokoni nini, si utakuwa uko sawa? Hivyo ndo kunaendanga. Okay. Tukitoka hapo tunaenda wapi? Tunapatana na hii Toyota Wish. Hapa kuna Toyota Wish. So hii Toyota Wish ni 1800 cc two wheel drive, gari haina accident at all, 100% well repainted. Okay, anasema iko well repainted. So hii gari imerepaintiwa na ni 7 seater. Anasema gari ni ya pastor. So hii gari ni ya mhubiri. Hallelujah. Praise the Lord. Yes, hallelujah. So hii ni mhubiri mwenyewe anasema, kujeni mbio mbio, ona atashuka bei kidogo. So hiyo bei, hii gari inauzwa 770K, lakini wamesema huyo pastor mkiongea naye atakushukishia kakitu. Sijui kama ni huyo ako hapo nyuma ya gari. Naona kuna mzae ako hapo nyuma ya gari, maybe ndio pastor, but it is what it is. So hivyo ndo kunaendanga, nishaambianga hizi gari una bargain. Ya hii kama ni ya pastor imemaintainiwa hii. Alafu hii sasa unajua imebarikiwa, imechapwa sadaka proper. Mafuta yake inakuanga ya sadaka. So hapa hivi unaangukia gari ya baraka. Hii si zile zinaenda Naivasha, sijui wana demu na chali wanafanya nini nyuma ya kiti, hapana. Hii sasa imebarikiwa hii. So chezeni kinyinyi bana. Hiyo gari inauzwa 770 peke yake. So tukitoka hapo, ndio hii bado. Oh. Oh, ndio hii. Hii ndio hii. Mimi nadhani ni gari ingine. Unajua kale imeenda kuka, I think zilipigwa different days. Yeah, so hiyo umeambiwa 770, okay. Haya, tukitoka kwa hiyo tunaingia kwa kuna Mercedes hapa na sioni. This is a Mercedes-Benz. This is a Mercedes-Benz, but sioni bei yake. Where is it? Sioni bei ya hii Mercedes, guys. Aha. Haya, hapa kuna jamani. Hizi gari ziko aje? Okay, hapa kuna Toyota Axio, hapa kuna Toyota Axio, gari ya 2015 hybrid. Hybrid automatic accident free, super clean unit tunaipata na 1.09 million. Nishakwambia Toyota Axio inakuanga gari mzuri, lakini si nishakwambia pia mambo ya wezi, unakaa rada nayo. Unaona? Unakaa rada nayo bana. Then kuna hii Toyota Vitz 1300 cc gari ya 2012 accident free unaipata na 680K. Aha. Then kuna which one? Kuna which one is this? Kwani zina mix? Hii ni Toyota Fielder, si ndio? Hii Axio nisha kuonyesha hii. So Axio nimekuambia ni 1.09 million. Hii tuachane nayo, wanasema sijui jamaa ni mwizi. Sasa mi sijui story yao, so let me just ignore that.
Ameandika huyo jamaa ni mwizi, be careful doing business with him. So unajua huwezi jua hiyo Nairobi man inakuanga na maneno. Inaweza kuwa yenyewe jamaa ni mwizi amecon mtu, ama inaweza kuwa ni mtu tu ako na hasira na yeye ameamua kumharibia jina. Yaani Nairobi kuna kuanga vituko, unaona? That's why mi mtu akiniambianga tu mtu fulani ni hivi, hapana, mi natakanga ni confirm kwa kwanza. So you never know, it can be true, it can be a lie. So uliona kama juzi bana, hii life jo. Kama juzi niliona ule Khalif Kairo. Mnakumbuka Khalif Kairo alikuwa anauzanga magari hapa YouTube. Huyo jamaa alianza kitambo. Kuna time hata mimi sikuwa nafikirianga time ya kupost magari. Yeye alikuwanga anaonyesha magari ana import. Kijana ni myoung 27 years lakini anaendesha mandege. Anapeleka madem hadi lunch Dubai. Maisha hii life haijulikanangi. Sasa juzi nimeona maisha imempeleka mbio. Kumbuka business yake ilianguka juu ilisemekana amekuwa akifraud watu, akapelekwa hadi kotini nini, akalipa hizo deni. Baadaye tena sasa wameenda wame auction nyumba, niliona nyumba nini, ofisi yake wame auction kila kitu wamechukua. So we life jo, life, but it's good always to be humble because whatever is happening to Khalif Kairo si poa. Ni I think man, anapitia. Unajua siwezi wish kitu yote mbaya kwa mwanaume mwenzako, like that guy anapitia bana. We una imagine kukua mahali hadi unajiita bilionea alafu baadaye isemekane hauna kitu kabisa, hadi gari, hata gari yake ile Porsche Cayenne. Uangalie story yake, anaitwa Khalif Kairo, anajulikana sana, alikuwa anauza magari. And then sasa unfortunately kapatikana amefraud people. Ukimtumia 4 million unataka gari, anakula hiyo pesa, anasahau kuimport gari. So ikakuwa ni story mingi. Hapo ndio maisha yake ilianza kwenda mrama. But I wish him all the best, although pia you guys, you should always be humble because hii life unajua ujuangi venye kuko. Ukiangalia venye Khalif alikuwa, I always tell everyone be humble, especially kama Mungu amekubariki umepata noti, uko among the few Kenyans wenye wako na pesa, be humble. Because one thing na Kairo yenye alikuwa nayo, and this is genuine observation, the guy was very proud. Inaitwa ile pride yani ya kudiminish other people because hawana pesa kaa wewe. Like somebody will tell him, bro, wachana na hawa mademu atakumaliza. Anakuambia wewe unani advice kaa nani kwa hiyo nyumba yako yenye uko nayo huko Mwihoko bed sitter, mi niko kwa nyumba ya 10 million naendesha gari ya 20 million. Alikuwa na kakiburi fulani. So ukiangalia hata hizo ndio vitu watu muenjoy nazo siku hizi. Just look at the comments zake pale Twitter, utaona like the way he used to answer people, we ilikuwanga na kiburi sana. So pesa hupotea. I'm hoping I may learn, but I would just say like he should just keep off internet kwanza, because hao watu wa internet man, ndio unaona mi taking internet serious. Internet, usiwahi take internet serious. Huku hivi. Ai, watu wasikuchoche ati wako na wewe sijui nini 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 nini. Siku yenye kitaumana utarealize wewe na familia yako. So take care of your family, love your family. Hao ndio watu watakufa na wewe hadi mwisho. Huku internet utarukwa one minute. Hata saa hii mimi nakwambia, saa hii tu ikisemekana kuna msee huko YouTube anajiita Nelly Mchoraji, ameuzia mtu gari na ni ya uongo. Bro, nyinyi wote mtaniruka. Semeni tu ukweli. By kesho utaona comments hapa, huyu mtu nilikuwa najua tu ni mkora. Unashindwa, buda. Sasa hiyo unakuta ni mtu alikuwa na comment akisema Nelly good work manze, unatuokolea. Utashindwa, watu wanakuruka aje. So social media is not a real place. Usijichoche social media, because kwenye kitaumana maisha ikuende chini, au watu wote watakuruka. The only people you should always take care of your wife, take care of your children, take care of your siblings, your mom, your dad. Those people, hao ndio watu watakaa na wewe hadi dakika ya mwisho no matter what. So I think that is a good lesson. Na Khalif Kairo alikuanga him. Hey, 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 hey. Watu wamumjui.
Ingia hata huku YouTube uangalie. Kuna video zake za like 4 years ago, 5 years ago. Jamaa alikuwa anaweka full tank kwa Porsche Cayenne, anaenda hadi huko Kakamega kwetu na nia, analala mahoteli kubwa. Maisha ilikuwa tamu bana. Mpaka watu walikuwa wanauza, huyu kijana mdogo, hizi baraka zote zimetoka wapi? Imagine jamaa ni pilot. Jamaa ako na doa, ako na magari, ako na manyumba, ako na mademu wakali wakali, wanoma wanoma, maslay queen. Saa hii sasa hao mademu wote walimruka, jamaa anakazana na life kivyake manzee. But I wish he gets back. I wish arudi normal. Mi naye hakuna siku hata moja nishai wish kitu mbaya kwa anyone manze. But I think he should be humble. Khalif Kairo alikuwa na kiburi. Hata mi hiyo time singemcommentia juu nilikuwa naona any negative comment unamwandikia ama unajaribu kumcriticize, we jamaa atakutusi venye we umesota, yako na pesa. We. Hadi ako na beef huko. Huko TikTok ako na beef na jamaa mwingine anaitwa ni Asamo ama nani. Kuna jamaa anachukia Khalif Kairo. Sijui Khalif Kairo alimtusi na Masake or something. That guy hates Khalif Kairo. Mpaka sasa anajivunia, anashangilia venye Khalif Kairo anapitia masaibu. Hadi wakati wali auction, ukitaka kujua that guy ako na hate. Wakati Khalif Kairo amekuwa auctioned, ofisi yake imekuwa auctioned, vitu zote zinauzwa, gari yake imechukuliwa. That guy anaenda ana record, anaenda mpaka ananunua dustbin. Yaani aonyeshe tu watu. Anaitwa Asemo ama Asamo ama nani huyo jamaa, Rain something. Ako TikTok. Huyo jamaa anachukia Khalif Kairo. So niliona mtu akiexplain, juu nilikuwa nashindwa mbona wanachukiana. Wanachukiananga tu, hata Khalif pia anamchukia kuanzia kitambo. Then nikasikia sijui Khalif alimtusi na his mom or something, I don't know. Hapo ndio beef yao ilianzia. But I'm glad mi naye in my life sijai kuwa na beef na mtu to that extent. Hakuna mtu nishaichukia hii dunia mpaka nikawish vitu mbaya kwake ever. Mi nakuanga tu na ile kuto agree na mtu vitu ndogo ndogo. So I am at peace with myself and I love God for that. So that being said, hiyo story jo uifuatilie uijue. That being said, wacha tuendelee. Mimi sasa uzuri, I will never be in such a position. Kwa nini? First of all, mimi sina mapesa za kuringia watu hapa. Hakuna siku hata moja nitakwambia we broki. Khalif Kairo alikuwa anaitanga watu broke, yani broki. We broki unaniambia nini? Kwenda huko. Mimi niko na mpaka kuna time alisema baiskeli ya mtoto wangu inaweza kulisha wewe na familia yako miaka yote. Aliambia mtu hivyo. We nikasema we huyu jamaa, hata mimi sikuanga na mcommentia, nilikuwa naogopa hata nitusi, mimi ni broki. Na yenyewe mimi ni broki, mimi sitaki kujichocha. So me I will never be in such a situation because first of all, mi sina hizo mapesa zenye Khalif alikuwa nazo, hizo za Porsche Cayenne, za magari kubwa kubwa, za mandege, za kupeleka. Sina uwezo wa kupeleka dem Dubai lunch. Hata mimi mwenyewe sina uwezo wa kujipeleka Dubai lunch. Sasa secondly, mimi I'm not a proud person. Sina time ya kutusi mtu ati naona ako chini yangu. I never do that ever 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 ever. Hata Mungu ani bless aje, siwezi kuwa kwa situation taambia mtu we kwenda huko broke ama we poor person unaniambia nini. And lastly, in terms of magari, kumbuka hizi gari zote sio zangu. Mimi hakuna mtu hapa nishaimwambia hii ni gari yangu nauza. Hizi gari zote nishawambia mimi ni YouTuber na connect sellers na buyers. That's all I do. In fact, I never, wakati utanunua gari hapa na mtransact na mwenye gari, mimi sitakuwa hapo. That's why mimi nakwambianga unibaie soda mapema, mimi najitoa kwa hiyo no. So nyinyi mnakuwa mna deal nyinyi wenyewe. In case of anything, nyinyi wenyewe ndio mtashughulikiana venye mliagree. Mimi sikuangi huko. So mi sitaki kuwa kwa situation. Mi ukaisikia ati oh, sijui mtu ameibiwa pesa ya gari nini, si mimi. Mimi hata siulizangi mtu do yoyote. Anybody who has dealt with me kwa hii channel, watu washainunua gari through mimi kwa hii channel, wote watakuambia hakuna siku hata moja Nelly ashaituuliza do. So that is the good thing. Mimi nakwambianga unibaie soda so that in case uende police station useme hata huyu nilimbaia soda, nitakurudishia soda yako. Hakuna story ingine tutaulizana. So mi siuzi magari, mi mwenyewe sina magari nauza hizi gari, na I'm just connecting the sellers and the buyers. So nafanya kazi ya broker, but mi si broker. Sikuulizi unilipe. You get the point? Like mi sikuulizi ulipange ile commission.
That's the only difference, but I just connect the buyer and the seller. After all that rant, wacha tuendelee. Hapa kuna Nissan X-Trail NT31, gari ya 2010, 2000 cc, 4 wheel drive, 2 wheel drive optional. Seat warmers unaipata na 1.09 million. Hiyo seat warmer inakuanga na useless kabisa Kenya. Ushaikalia gari ukawishi ukuwe na seat warmer kweli? I think that's one of the few things Kenya kwa gari hatuhitaji. Sisi hatunanga masnow manini, so we don't need seat warmers. Haya, hapa kuna Toyota Land Cruiser J120. Si mnajua mimi ni fan wa Land Cruiser mbaya. Hii ni gari ya 3000 cc diesel engine fitted with good tires and alloy rims, good suspension. Hii gari unaipata na 2.55 million. Hapa kuna Subaru Levorg. Hiyo ni gani? Subaru Levorg Turbo 1600 cc turbocharged, original paint, new tires, unaipata na 1.59 million. Hapa kuna Toyota Allion 260, gari ya 2012, 1800 cc, 152,000 kilometers, automatic. Hii ni gari poa sana. Actually kwa magari zenye mimi nishaiendesha personally as Nelly, hakuna gari nimeendesha muda mrefu kama Toyota Allion. Napendanga hii gari sana cause hii ndio gari, unajua kila mwanaume hapa mwenye mna watch, kuna gari yenye ushaiendesha sana kuliko gari zingine, right? Ama ni uongo? Nyinyi wenye mna watch, be honest. Hebu andika hapo comment section gari yenye umeendesha sana. Na nyinyi hamcommentingi hizi video, na niliwaambia mkuwe mna comment. Ukicomment hizi video ndio algorithm inafurahia, inatumia watu wengi. So mkuwe mna comment. Nilikwambia hata commentingi tu good job, ama wow, ama nice. Comment, hata comment kitu fani, andika tu hata Kasongo ama Gachagua ama Sifuna. Just write anything, because kila comment unaandika hapa inasaidia video kusambaza. So always comment and like. Hata siwaambii mshare, inafaa ucomment, ulike na ushare, lakini si lazima kushare, hata usishare, just like. Kulike ni dakika moja. By the time umewatch video umemaliza, si utakuwa usha like tu. Kulike tu ni sekunde moja ta umemaliza. Alafu ingia kwa comment uandike good work Nelly, ama nice work, ama Nelly I will come for one, ama hata kuwa kama wale wenye, kuna mwenye aliniambia jana, Nelly wewe ndio ulituambia tukue tunaandika vitu, so lazima tu complain tukiona complain. I agree. Ukiona complain andika hapo complain, muhimu sana. Hiyo complain utakuwa umesaidia hiyo video kusambaza. Algorithm ya YouTube huwa inawaki hivyo. Ukiona video zako hazina comments na likes, ni ngumu hizo video kusambaza. Mungekuwa mna comment na kulike, unajua video yangu moja inapatanga roughly 600 at the end of the day. Kuna nduthi inapita huku. Unajua sijasikia nduthi za huku Uganda zikiwa na ngoma. Kuna nduthi imepita hapo ngoma iko juu. I don't know why. Unajua you guys mngekuwa mna comment hizi video zangu, sasa ningekuwa napata, juu mimi napatanga around 600 views per video roughly. Karibu kila video yangu rough estimate ni around 600 views hizi za magari. So kuna zingine ziko mingi 1000, 1500, lakini mostly hizi hucheza 600. So mngekuwa mna comment na mna like au watu 600 views, mngekuwa mna comment hata a quarter of you guys, hiyo video ingekuwa inasambaza inafikia watu 2000. Hivyo ndio kunaendanga. Lakini sasa nyinyi ham comment, so mkuwe mna comment. Anyway, ingia hapo comment section niambie gari gani umeendesha sana. My original point was hii ndio gari mimi nimeendesha sana, Toyota Allion. Hakuna gari hii dunia yenye mi personally as Nelly hii nimeendesha sana. Kuna time nikianza kitambo kitambo mpaka nishai hire from Nairobi nikaenda nayo hadi Kakamega, nikakaa nayo for like 3 weeks of non-stop kuendesha kuendesha hadi nilirudisha gari mwenyewe akaambia, "Hey, buda si umezurura?" Nikamwambia, "Nilikuwa naenda kuona kila mtu." Si mafuta niliweka na gari nime maintain, sijaiharibu. That's what matters. Nilikuwa nimezunguka kweli kweli. So alafu hata nikiwa tu Nairobi pia, gari nimeendesha sana ni Toyota Allion followed by Toyota Premio, which zinakuanga tu same vehicles anyway. Premio na Allion zinakuanga same vehicle, na hizi gari zinakuanga reliable sana, haitai kuangusha. So hii inauzwa 1.4 million, 1800 cc, gari ya 2012, 1.4 million unapata hiyo gari. Hiyo ni the same price ya a newly imported Mazda Demio. So unaweza choose ninunue Mazda Demio imeimportiwa ama ninunue hii Toyota Allion, which is a bigger sedan and more reliable and it will serve me well. So when una decide. Then tukiendelea tunaenda kwa hii Toyota Prado J150. Aha. Ni ya 2019, 2800 cc, iko na 69,000 kilometers genuine mileage, ni 5 seater, unaipata na 6.8 million. Aha. Mr. Ngoroi, kuna kuanga na fan hapa anaitwa Mr. Ngoroi. Huyo anakuanga amecomment hapa kila kitu. Hata nikipotea ende ananiulizanga, "Buda, ulienda wapi bana?" Ende anakuanga wa kwanza. He's the biggest fan wa hii channel. Although of late amenyamaza nyamaza sana simsikii, but alinipigia ile siku akiniuliza, "We bana, maji Nairobi naona inaua watu, uko salama?" Nikamwambia, mi hata siko Nairobi, niko Uganda. So kuna hii Honda Fit, ye utaka ye ana save do anunue Honda Fit. Kuna hii Honda Fit hybrid unit, hii ni ya 2012, 1300 cc. Hii gari unaipata na 760,000, 760,000. Kumbuka Honda Fit na kwanga nimewambia this is the best 1300 cc vehicle. Yani kwa ma 1300 cc class of vehicle this is usually the best. 1300 namaanisha Toyota Vitz, Nissan Note, Mazda Demio, Suzuki Swift na Mitsubishi Mirage. Kwa hizo gari zote Honda Fit is the best. Okay, tukiendelea hapa kuna Nissan X-Trail. Kuna Nissan X-Trail. Hii gari Nissan X-Trail NT30 ni 2000, ni gari ya 2000 na engine capacity yake ni 2000 pia cc. Four wheel drive optional na unaipata na hii ime professionally repainted, which is true. Hii wame repaint vizuri sana, hata huwezi jua imerepaintiwa. Look at that. If you look at it, imerepaintiwa poa true. So hii unauziwa tu 680 peke yake, imagine, na uko na SUV bana. Haya, hapa kuna Mazda Axela, one of the most underrated vehicle. Mazda Axela inakuanga gari poa sana. Hii gari the only issue inakuanga nayo ni inakuanga chini sana, height yake ni ndogo. So ukinunua unainua kidogo, but other than that hii gari iko poa sana. Hii sasa ndio inabishananga na kina hizo Allion, kina Premio, kina Axio. It's a very very good vehicle but underrated. Most people hawaitambuangi. So this is a 2015 vehicle, 1500 cc. Iko ni accident free, original paint, Skyactiv technology, lady owner, fabric interior, onboard screen, steering wheel controls, keyless ignition, iko na i-stop, iko na cruise control, iko na reverse camera, iko na xenon headlights, iko na fog lights, iko na side mirror winkers, iko na clean dark interior. Na mwenyewe anasema umpatie tu 1.495 million. Milioni moja laki nne elfu ni tisini, 90 ni 90 ni tisini. Waluo tunasemanga tisaini. Lakini inakonga tisini na elfu tano. So 1.495 million unapata hiyo gari. Hiyo nimekwambia ni gari poa sana, but it is slept on. Most people watambuangi hii gari, but ni gari moja poa sana. Haya, hapa hivi kuna Mazda Demio, aka unauziwa pesa ya haraka haraka for 50K. Aha. Yo. Yo, wait a minute, wait a minute, wait a minute. What's going on? Just a minute, guys. Kuna confusion tumepata hapa bwana. Oh, okay. So kuna hizi huyu mwenyewe ashaeka bei, angalia bei, sihitaji kuambia ndio hiyo bei, ndio hiyo bei, ndio hiyo bei. Hizo jionee bei. Meanwhile ukijioneanga bei, remember, kama hii ni Honda Fit inauzwa 570, this is a good deal. Honda Fit inauzwa 570, that's a good deal bana. Hii ukibageni uchukue hata na 500, si uko sawa. So anyway guys, as you continue seeing hizi zenye zimewekwa bei, I'm just reminding you manze, tuma kitu, support channel. Namba ni 0729532980. Namba ni 0729532980. Rusha kitu hapo.
Tuseme uko na ka 50 bob hapo kwa M-Pesa, ulikuwa unapiga hesabu ufanyie nini hiyo 50, rusha hapa bana, utakuwa umesupport. Nimeona Eric Omondi amesema tuinuane sisi kwa sisi. Ukiwa na jirani yako anauza nyanya, nunua nyanya kwake muinue. Ukiona YouTuber channel wako anakuonyesha magari, muinue, mtumie yako kaso mbili bana. We unaweza ona si do mingi lakini inamsupport mbaya sana. Hivyo ndio kunaenda. Unainuana sisi kwa sisi. Ukiona beshte ama jirani yako amefungua nyama hapo butchery, nunua kwake nyama, msupport. Badala ya kwenda huko supermarket ununue nyama huko, nunua ya huyu beshte yako muinue. Tuinuane sisi kwa sisi, sisi kwa sisi bana. All right. Okay. Excuse me. Hapa kuna Land Cruiser vehicle pickup 79 series. Excellent mechanical condition. Four wheel drive unaipata na 1.6 million. 1.6 million ndio hiyo gari. Okay, and then kuna hii Vitz ya 2016 two wheel drive unaipata na 920K. Kwani hizi vitu zina mix aje? Kuna hii Toyota Fortuner ya 2010, 3000 cc automatic, original paint, leather interior, new suspension, buy and drive. Mwenyewe anasema umpatie 2.85 million uchukue hiyo gari. Kuna hii RVR Mitsubishi gari ya 2010 1800. Nanyongwa guys. Unaona mnakataa kutuma kitu hadi nanyongwa bana. Sijui nimeongea haraka ama ni nini, nasikia kunyongwa bana. Tumeni kitu hapo ni kunywa soda. Inafaa hizi vitu nikirekodi nikuwe na kunyoka kinywaji we. Sikia nanyongwa. Anyway, hata namalizia anyway. So kuna hii RVR two wheel drive. Wacha niongee polepole kiasi. Nikaa naenda mbio sana hadi nasikia kunyongwa juu. Can you imagine nikinyongwa nikiwa nawatengenezea vida bana. Na unajua nikinyongwa sasa hii hamwezi ona hii video juu sasa nani ata edit, nani apost? Itakuwa imeenda hivyo. Life is precious. Inafaa tunashukuru God sana. Kila time unaamka asubuhi, shukuru God. So hii RVR inauzwa 950K na iko Ruaka. Hii RVR iko Ruaka. Then gari gani ingine? Kuna hii Toyota Axio ile old shape, 1500 cc unaipata na 570K. 570K. Then kuna hii Toyota Fielder 2012 two wheel drive unaipata na 830K. Guys, hizi gari ziko all over the place. Pia naongea polepole nisinyongwe tena. Then kuna hii Prado. Kuna hii Prado 2700 cc petrol. Mwenyewe anasema 1.35 million. Unajua nimetoka kuona trailer ya Spider-Man Brand New Day. Mi nakuanga fan wa Marvel, you guys. Ay, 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 ay. Kama mjaijua, mi nakuanga fan wa Marvel movies. Nakuanga nimeona movies zao karibu zote, from Iron Man to Thor to Avengers to Black Panther to hata of late nimeona Fantastic Four, nikaona Thunderbolts. Napenda movies zao hadi na hadi manini hadi nini zinaitwa aje, hadi series napenda sana za Marvel, akina Daredevil, akina Punisher, hizo zote mi watch. So nimekuwa excited leo, nimetoka kuona Spider-Man Brand New Day, right? Inaitwa Brand New Day ama inaitwa Spider-Man? Hii yenye imetoka, imekuwa trailer, imekuwa leo, so I'm waiting for it jo.
Mi nakuanga fan wa Marvel sana. Alafu pia nangoja Marvel moja kali movie itatoka hapo end of the year. Inaitwa Avengers Doomsday. Na ingoja mbaya sana ya Dr. Doom. So mi kwa fan wa Marvel. Unaona venye wanaume ni fan wa Manchester United, fan wa Arsenal. Mi sasa mi si mse wa futa, hata sijui kitu yote kuhusiana na ball. In fact, au footballer wenye najua kiasi ni wenye nikicheza PS5 nawaonea hapo, but mi si fan, mi si fan wa futa. Mi sport yenye mi watch ni UFC, ile yenye wanaume wanatwanga na mangumi. Hiyo ndio sport yangu. Nilikuwa napenda reso lakini nikagrow nikarealize reso ni scripted. Hao watu wana act tu. Ukiona Roman Reigns anachapana na CM Punk, au ni mabeshte, wakitoka hapo wanaenda kucheka. Sasa hiyo ini excite, hiyo ni ina entertain watu, I understand, but tangu nijue ni scripted, like hizo beef si za ukweli. Ukiona Roman Reigns amekosana na CM Punk ama uone Brock Lesnar ako na issue na Oba Femi, hawachukiani, hiyo ni part of the script tu kuentertain watu. Sasa hiyo ni bambi. Mimi natakanga UFC yenye wanaume wanapigana. Kama sahi Justin Gaethje anaenda kupigana na Ilia Topuria kwa White House huko kwa Trump. Hiyo fight nimeingoja mbaya. But meanwhile mi napenda movies. So mi watch Marvel mbaya sana. Marvel ndio my favorite. In fact, my favorite movie of all time. Yaani movie yenye nimeona kama mara 10 na bado naweza ona tena mara zingine 20 na nisiboeke nayo. My favorite movie. Unajua kila mtu anakuanga na movie moja yenye anapenda. Mi my favorite movie of all time inaitwa Avengers Infinity War. That is my favorite movie. Hiyo movie yenye iko na Thanos kama jangili. Inanibambanga sana. So leo nimekuwa excited, wametoa trailer ya Spider-Man. So tunangoja hiyo movie mbaya. Watu wa Marvel wanajijua tu. Mimi nakuanga excited nikisikia movie za Marvel, venye nyinyi mnakuanga excited mkisikia Man U inaenda kucheza na Arsenal ama ni Liverpool. Siku hizi gani zina lead hata sijui. Unaona venye wanaume kuwa excited. Sasa mimi nakuanga excited nikienda kuwatch UFC ama nikienda kuwatch movie ya Marvel. Ai, nasikianga tu roho inagonga, roho imefurahi, kila kitu iko sawa. So that being said guys, hata namaliza hii. Kuna Honda Fit hapa, 2013 1300cc, hii unaipata na 530. Hizi Honda Fit leo ziko na bei poa poa aje. Although hii imeguzwa guzwa, unaona huku kando, we. Huyu mtu si mcareful, amegonga gongana na tu watu twa nduthi, cheki tu. But si big deal, unaweza nunua uende urudishe hizo mabati on form. Uko kwa sawa. But Honda Fit kumbuka mimi nakuanga fan, mimi nawaambianga hii ni gari poa sana. So hii unaipata na 530 peke yake. Mr. Ngoroi ndio hiyo gari 530. Hapo una bargain, unaambia huyu mtu niko na 450. Mnasikizana, mnasikizana, mnakuja mna nini. Alafu unachukua unailinda. Hii ni Honda Fit at the end of the day. Ni gari itakuserve sana. Boot space inakuanga kubwa. Mr. Ngoroi alishangaa boot space ya hii ni kubwa, cheki tu. Unaona kimewekwa kispika, kimewekwa kitaya kizima hapo na bado iko tu sawa. Hebu niambie kama unaweza weka taya mzima kwa Mazda Demio, hauwezi. Hauwezi. Hazina hiyo space. So Honda Fit gari poa sana. Nimenyongonya. Hebu mnitumie kitu watu wangu. Hii mwaka mmenitupa bana. Hii mwaka nimetumiwa kitu 3 times tangu ianze. I think so. Siku hizi last year ndo mlikuwa mnanitumia kitu, ndio nilikuwa na post ma videos zikifuatana, unajua juu. Mlikuwa mmechangamka. Hadi mlikuwa entitled, we mbona huja post video? Alafu na mimi nanyenyekea juu najua, nya hawa ndio boss. Lakini siku hizi hamtumi kitu. Kwani kulienda aje? Mlichoka ama maisha ya Kasongo imewapeleka mbio sana? So kuna hii Nissan X-Trail ya 2013 2000cc 7 seater unaipata na 1.1 million. 1.1 million. Kuna hii Toyota Succeed ama Toyota Probox 2011 1500cc. Accident free buy and drive unaipata na 450K. Hiyo ni gari ya biashara mnajua. Kuna hii Toyota Noah, gari poa sana for 7 seater, pristine condition, valvematic engine, gari ya 2008 unaipata na 950K. Kuna hiyo Toyota Vitz 1000cc gari ya 2017 unaipata na 850K.
Kuna hiyo Toyota RAV4 model 2013 2350 cc petrol, good tire, 17 inch alloy rims, unaipata na 1.8 million. Hii nimetoka kuonyesha. Hapa kuna Toyota Premio 2010 1800 cc two wheel drive, iko na mileage ya 127,000 kilometers na mwenyewe anasema umpatie 1.05 million uchukue hiyo gari. Kuna Toyota Premio ingine hapa. Oh, hii ni different na ile. Ya. Hii ni KCM, hii ni KCU. Hey, bado nanyongwa guys. Wa? For real mnaacha tu ninyongwe. Hebu tuma kitu bana. Tuma kitu. Inafaa by then nikitengenezanga hizi vida nikuange na kinywaji. Unajua kuongea sana bila kukula kitu tricky. So hii unaipata na 1.25 na hii ni ya 2013 1500 cc. Then kuna hii Probox 1500 cc bado unaipata na 470K. Hey, sahi siongei tena sana, nasikia kunyongwa kabisa ile serious. Ile serious. Then kuna hii Volkswagen Polo 1400 cc 2006 unaipata na 320K. Okay. Then kuna hii ya white ni gani? Kuna hii Toyota Fielder 2012 1500 cc unaipata na 830K. Then kuna hii Toyota Voxy. Hey, guys, I think sasa naenda kumalizia. Hata nimenyongwa enough, nimeongea enough, nimewafurahisha enough ama aje? Plus mmeona magari enough. Hizi gari zenye nime mention leo ni around 200. Hizo ni more than enough. Nakumbuka kaa kuna gari unataka na sija mention, always reach out on 0729532980. 0729532980. Always reach out. Alafu niambie tu, unaniambia tu nataka gari fulani. Tuseme unataka kama hii Voxy, unaniambia we Nelly nataka Voxy, hebu nitumie Voxy uko nazo. Na kutumia Voxy zenye ziko available, unachagua zenye unataka na kupea namba ya seller, unanibaia kasoda kangu, wewe unaenda unaangalia gari hizo gari zote yenye itakubamba ndio yenye utanunua. Simple procedure, haina story mingi. Hapo nakuwa nimekueliminatia mambo ya brokers. Hakuna broker amekubroke anything hapo. So hii unaipata na 1.78 Toyota Voxy ya 2016 2000 cc. Kuna hii Nissan Tiida hatchback, unaipata na 470K peke yake. So I think I stop there ama aje? I think I stop. I think nimekutajia around 200 vehicles if I'm not wrong. Kuna hii Toyota Fielder 1500 cc two wheel drive buy and drive, iko Kirinyaga Sagana, hata huko inafaa niende. Hii unaipata na 580K. 580K unapata Fielder, ndio hiyo Fielder ya mkulima mdogo. Hey, hapa kuna gari, ni gari gani? Nissan Sahara. Hey, ndio aka ka pickup kengine na kanakaa supu. Hey, unaona iko na frying pan hapo kwa engine. Hizo unajua ni zile original vehicles. So kuna Nissan Sahara hapa hivi, petrol manual two wheel drive, unakapata na 350K peke yake. Haka unanunua na kuambia pale ushago, unachapa nako business mbaya sana. Easy to maintain. Kumbuka Nissan saa hizi gari za kitambo zinakuanga easy to maintain. Juu tu parts twake si expensive saa hii, si kama gari za saa hii. So easy to maintain. Aha. Hapa kuna Mitsubishi Galant, another underrated vehicle. Most people hawatambuangi hii gari but it's a very good vehicle. Mitsubishi Galant hii ndio inabishana na kina Premio, kina Allion, akina Axela. Ni ya 2011 automatic 1600 cc unaipata na 930K peke yake. 930K peke yake. Hapa kuna Toyota Caldina. Hapa kuna Toyota Caldina. Kumbuka Caldina ilikuwa gari ya kitambo. Hata kuna song fulani inaitwanga Furufuru. Kuna song fulani inaitwanga Furifuri. Ina si Furifuri, Furufuru. Inakuanga ya Shakila na Jikon. Ya kitambo, uangalie YouTube. Huyo msee anaimbanga aje? Akina Shakila, akina Sabina, wote tumejaza ndani ya Caldina.
Ndio hii sasa Caldina. Amekwanga amerapa, amesema something to do with Caldina. Anasemanga sijui akina Sabina wote amejaza ndani ya Caldina. Sasa ndio hii Caldina yenye walikuwa wamejaza akina Sabina ndani. So hii ni Toyota Caldina, gari ya 2006, iko na mileage ya 274,000 na inauzwa 450K. Hii gari, one thing nataka ujue na hii Caldina, iko na boot space kubwa hadi na rival Probox. Iko na zinga la boot space nani. So gari ingine ya ajabu, but zilikuwa discontinued. Toyota itengenezangi hizi gari anymore. Ai, nimeongea, nimetosheka you guys. Hapa kuna Nissan Note ya 20 hey, 1 hour. Nimeongea for 1 hour bana. Hey, Nissan Note ya 2013, 1200 cc 5 seater unaipata na 649K. Then kuna Audi Q3 ya 2013 2000 cc unaipata na 1.65 million. Then kuna Nissan X-Trail ya 2012, unaipata na 1.14 million. Hizi naenda haraka manze, naona nishamaliza 1 hour, so naenda haraka ndio siongei tena story ingine, na kusomea tu bei na nini. Kama utakuwa na any more information utataka, just reach out on my number, alafu tujue ni aje. Namba sahii mshaijua wote, mmenisave. Niliona hadi kuna mse amenisave niliwa magari. Anyway, hapa kuna Mazda Axela Sport ya 2019 1500 cc. Mileage yake ni 50,000 kilometers na unaipata na 2.072 million. Hapa kuna Toyota Fortuner. Hapa kuna Toyota Fortuner 3000 cc diesel 7 seater. Ah, mbona inakaa Hilux? Anyway, unaipata na 3.425. Hapa kuna Toyota Fielder KCH 1500 cc unaipata na 630 na iko Kitengela. Hapa kuna Toyota Noah unaipata iko West na unaipata na 350K peke yake. Ndio hiyo bei ya mkulima mdogo. Ushaiona Noah ya mkulima mdogo? Ndio hiyo 350K peke yake, uko na 7 seater bana. Aya, hapa kuna Land Cruiser Prado J120 ni ya 2003. Unaipata na 1 million and 8,000. Okay, 1.008. Hiyo ni 1 million 8,000. Kuna hii Toyota Prado 2010 7 seater unaipata na 2.9 million. Kuna hii Toyota Ractis 1500 cc 560 unaipata na 560, I mean mwenyewe anasema umpatie 560 uchukue hiyo gari. 560 uchukue hiyo gari. Alafu kuna Toyota Prado J120 ingine hapa ya 2007 7 seater unaipata na 2.2 million. Kuna Nissan Teana gari ya 2009 automatic 2500 cc unaipata na 690K. Kuna Honda CR-V ya 2013 2400 cc 4 wheel drive unaipata na 1.75 million. Aha. Kuna Subaru Forester hapa hivi 2000 cc unaipata na 895K. I think I stop there you guys sasa. Acha nikumentionie mbili za mwisho and then we stop there. Kumbukeni my number is 0729532980. Contact me hapo nikutumie gari zenye unataka, ama nikuconnect na namba ya seller, ama hapo ndio unatuma kasoda nikunywe nisikuwe na nyongwa hivi. Unaona nimenyongwa hadi nimetulia sasa, kierere imetulia. Juu naweza enda hivi nikuwe marehemu ama ni yatima. Hayati. Oh, walisema kama ukikufa upelekwe mochari we ni marehemu. Lakini ukikufa upelekwe Lee Funeral Home we ni hayati. So kuna difference ya hayati na marehemu.
Sasa mi ni marehemu nikidedi wasee. Bana mtume soda jo. Nisiende nikue hivi ninyongwe siku moja nikiwaonyesha hizi magari. So I think we stop here. I think I've talked enough. Hii gari kwanza nimekuonyesha. Hii gari ni Mazda Premacy accident free 7 seater, unaipata na 750K. And then hey, check hiyo mnyama. Wacha tumalize na huu mnyama, si ndio watu wangu? Mnaona aje? Wacha tumalize na hii mnyama. Hii ni Range Rover Vogue. Mtu wangu, Range Rover Vogue. Yaani unajua kuna gari hata venye inaitwa tu. Hey, hata dem akikuuliza, "Hey Nelly, what do you drive?" "I drive a Range Rover Vogue." Dem anaingia tu box, hata umkatii. 2016 diesel 3000 cc, hii unaipata na 6.999. Okay, tuseme tu 7 million. 7 million unapata hii gari. Check hiyo gari nani. Cheki nani. Eish. Range Rover Vogue. Hiyo jina ni unique, unajua. Okay, what do you drive? A Range Rover Vogue. Yani ina sound too wow. Anyway, guys, thank you so much. Nimenyongwa nyongwa hapa juu yenyu. Leo naye msipotuma kitu. Leo msipotuma kitu. Kesho kwanza sitatoa vida, alafu kesho kutwa nitatoa video nikiwatoanisha sasa. Juu mnawezaje acha ninyongwe mtu wenyu bana. For real nasikia nasikia na nyongwa nyongwa hapa sijui. Unajua huko kwa Waluhya tunaamini ukisikia unanyongwa sana watu wanakusengenya. Sasa hizo superstitions sijui kama ni real. Sijui kuna watu wananisengenya mahali na wananisengenya kwa uzuri ama kwa ubaya. Wanasema huyu Nelly huyu form yake ni gani bana? Ameenda kufanya nini Uganda? Hizi gari zake ziko poa ama ni nini? Sijui kama ni watu wananisengenya. Unajua mi I don't believe in superstitions but huko ushago inakuanga hivyo. Like ningekuwa hapo ushago nikuwe nimekoa koa hivi nikinyongo, ungesikia kuna auntie ama anko ashatokea, bandu bakhumonya abundu, kuno mundu akhumonyanga. Likholo lero ni likhumonywa. Yani inamaanisha kuna mtu anakusengenya mahali. Hiyo kukohoa si normal. So but it is what it is. Niliona Kasongo ako huko Kakamega kwetu anafungua mabarabara. Sijui kama anafungua za ukweli, nitauliza watu wa ushago waniambie. Unajua Kasongo naye anakuanga na PR ingine yake tu. Juu tulikuwa na governor alikuwa anaitwa Oparanya, alitengenezea mabarabara main, but sasa zile za ndani ndani ndio hazikuwa zimemalizwa. So sijui kama Kasongo atamaliza ama itakuwa porojo. So nitaulizia. But other than that, wacheni niende, nimewambia hey, nasikia nimenyongwa sana. Nasikia nimenyongwa nyongwa sana bana. Mtume kitu alafu tuonane on the next video. Other than that, niliwaambia hii mwaka nataka nyi wote mbarikiwe, nyi wote mnunue magari in Jesus name. Na kama we si Mkristo, we ni Muislamu, in the name of Allah, Allahu Akbar, ununue gari pia wewe. Ama aje? Hivyo ndio nataka. Mimi nataka tu kusikia mmenunua gari. Hii channel si kununua gari, si hii channel si kuanza kuonyesha na magari ati mimi nifaidike. No, honestly. And nikisema hivyo najua wengine hamtaamini, but the point was kila mtu apatange gari the easiest way. Juu ama broker walikuwa wamezidi, niliona like they are taking advantage, ndio nikaanza hii channel. That being said, hii video imekuwa long sana. I think this is the longest video nishatengeneza, 1 hour 8 minutes. Wow, impressive. Nimekuwa nikiongea for 1 hour but sasa wacha nianze kuiedit ndio nitume. Unajua kuedit lazima uongeze sauti, uandike hapa chini support the channel. Kama kuna place blunder imehappen na haikucapture vizuri ushikanishe it takes a lot of time. Amjuangi hii shughuli kwa mingi. So that being said, manze, I will be traveling back to Kenya either tomorrow or the day after tomorrow. That being said, mbarikiwe sana hadi mshangae na wapenda tu sana sana sana. See you on the next video guys. Cheers.